Medic, wewe bado ni mtoto mdogo sana, na haya maji ni marefu, huwezi kuyaoga, na hiki ulichokifanya utalipa.
Mzee, kwa hiyo unataka kuniambia huyu naye anahusika na swala la mwanangu huyu? Eh?
Ndiyo mwanangu, huyu ndio mhusika. Tuondoke mwanangu.
Sasa tunaondokaje na mwacha mwanangu hapa? Eh?
Mgaya, hatuwezi kumtoa sasa hivi hapa. Tuondoke.
Baba, baba, baba! Naondokaje wakati namwacha mwanangu yuko hapo ananing'inia na sijui mustakabali wa maisha yake. Natokaje hapa baba? Eh? Baba, uliniambia mwanangu hajafa. Ni kweli hajafa, lakini pale nilipomuona ameshakuwa msukule.
Maana yangu ushaanza kuielewa. Yule hawajamuua, yule wamemtoa akili tu. Hivyo inatakiwa sisi tumrudishie akili ili tuweze kumtoa pale alipo, na pale ndio pa kumfanyia kila kitu. Ukimtoa pale itakuwa umeharibu kabisa.
Atakaa pale mpaka lini? Maana mwanangu anateseka.
Sawa, anateseka, lakini mambo mazuri hayatakiwi haraka. Ndio maana nilikwambia kuna vitu inatakiwa sisi tuvifanye ili tuweze kumtoa pale alipo.
Kula basi. Kula basi. Kula. Nini hivi sasa unafanya dada jamani? Jamani. Jamani ndio unakulaje hivyo vitakukaba? Jamani. Ujichafua. Kijembe hayupo. Kijembe hapa hayupo dada.
Njoo mwanangu. Kijembe mwanangu. Kijembe.
Dada hayupo dada.
Kijembe. Kijembe. Kijembe mwanangu.
Halo. Niambie mpenzi wangu. Umeanza lini kuugua?
Pole baba. Basi sawa, ngoja nijiandae nakuja kukuona sasa hivi. Nakuja muda sio mrefu. Haya, naambia nikuleteni. Sawa.
Wifi, hii hali inaniogopesha kabisa. Yaani naogopa, maana haiwezekani baba wa marehemu mpaka saizi hajulikani wapi alipo, wakati yeye ndo mlengwa wa hili swala. Yaani naogopa.
Kundi, mimi nikuulize wewe, maana yule ni kaka yako. Mtoto toka amefariki mpaka tumezika, msiba umeisha, sijamuona yuko wapi. Na kinachonishangaza zaidi ni dadangu kuwa chizi. Pia yeye haonekani, na wasiwasi na kaka yako. Atakuwa mshirikina, alafu atakuwa amemuua mwanae mwenyewe.
Hapana wifi, kakangu sio mshirikina na hawezi kuwa mchawi akamuua mwanaye. Hilo nakataa kabisa, na umefika mbali wifi.
Sio nimefika mbali, hii hali sio ya kawaida. Mimi nahisi nyie kuna vitu mnanificha, sio bure. Haiwezekani, yani ni mwanae mwenyewe wa kumzaa anashindwa hata kuja kuzika. Kweli? Yaani yeye hata ule uzazi ule ubaba haoni. Ila sawa, ngoja tusubiri mvua inyeshe tuone wapi kuna vuja, maana hakuna marefu yasiyokuwa na ncha.
Tatizo lako unafikaga mbali, na sisi hatuna historia ya uchawi kabisa.
Mazonge mdogo wangu, yaani huwezi amini, tangu ulivyoondoka sijawahi kupata usingizi kabisa. Muda mwingi nilikuwa ninawaza tu, sijui mdogo wangu yuko sehemu salama, sijui anapitia changamoto gani. Basi nilikosa raha kabisa.
Yaani dada, huwezi amini. Yule kaka ni mtu pisi sana. Yaani yupo simple. Yaani alikuwa anahakikisha nipo salama muda wote. Alikuwa hahitaji nipate na tatizo lolote lile. Yaani changamoto ilikuwa sehemu moja tu dada. Ule wakati wa kulala. Yaani mimi nalala usingizi, yeye yupo macho usiku kucha. Ila ni mtu safi sana.
Kweli huyu ni mtu mwema mdogo wangu, anaonekana kwenye dunia hii ni watu wachache sana wenye moyo kama huyo kaka. Yaani yeye alikubali alale nje alafu ulale ndani. Hakika anastahili maua yake. Lakini kingine mdogo wangu, tunatakiwa tuwe makini. Kuna watu wengi sana wanatuwinda.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Nitakuwa makini katika hilo kama ulivyoniambia.
Sawa, lakini pia mimi natoka. Naomba uwe makini sana.
Sawa, ila usichelewe kurudi.
Oliva mwanangu, unakwenda wapi? Unakumbuka nilichokwambia kweli?
Ndiyo, nakumbuka baba. Lakini siendi huko unakofikiria. Mimi nilikuwa naenda kumchukulia dawa Mazonge. Kanambia ajisikii vizuri.
Huwezi ukanidanganya mimi hata siku hii moja. Mwanangu, kumbuka kila hatua mnazozipiga mimi niko nyuma yenu.
Lakini baba, wewe umejuaje mimi nitapita hapa?
Hicho unachokiongea unajidanganya wewe, wala sio mimi. Embu rudi nyumbani, achana na hizo habari.
Wakuu, nini hatima ya Mgaya? Maana sioni chochote kinachoendelea kwake zaidi ya yeye kuteketeza familia yake tu. Imekuwa tofauti na watu wengine. Naomba afanikiwe ili ajivunie matunda ya kuungana na sisi.
Mkuu, kuna tatizo.
Ni tatizo gani Msekwa? Na kwa nini umekuja hapa na pensi? Huo ndio utaratibu.
Samahani mkuu, imekuwa ghafla mpaka nikashindwa kwenda kubadilisha mavazi.
Ni nini shida mpaka unashindwa kubadilisha nguo bwana?
Medic mkuu alienda kule tulipomhifadhi yule mtoto, lakini alimkuta mzee Dibwimbo yupo pale. Mzee Dibwimbo amempiga kimbola Medic. Mpaka hivi sasa tunavyoongea, Medic anaumwa.
Aha. Mzee Dibwimbo ameamua kutangaza vita na sisi. Msekwa, jukumu la kumtibia Medic nakupa wewe. Hakikisha anapona kwa haraka, maana kazi yetu imeshaingia doa. Nenda kampe tiba. Ondoka.
Nani?
Takuwa shemeji yako.
Mai, simu yako imenishtua sana. Lakini mbona nakuona upo mzima?
Ina maana wewe huoni ninachokiumwa? Hebu nitazame vizuri kipenzi changu. Huwezi kama na tatizo. Nikwambie kitu baby. Kiuhalisia mimi na maradhi mabaya sana. Na yamefikia katika hali mbaya zaidi. Na ndio maana nikaona nikupigie simu kwa sababu najua mwenye uwezo wa kuyatibu maradhi yangu ni wewe. Mai, nasikia nimezidiwa, ila kwa kuwa umefika, Naamini utaikata kiu yangu.
My subiri, please. Mi sijapenda. Kama shida ilikuwa ni mimi unanihitaji, kwa nini usingizie maradhi? Kwa nini udanganye unaumwa?
Lakini Mai, mwenzio niko taabani. Hebu nitibu basi kidogo kidogo.
Haya. Nimekumbuka kitu Mai. Huwezi amini. Tunatakiwa tuwe makini sana kwenye uhusiano wetu. Kipindi nakuja huku, nimemkuta baba akinisubiri njiani. Ina maana alikuwa anajua fika ujio wangu huku. Na mbaya zaidi, kanikataza nisije, ila nimeforce tu kwa sababu nakupenda.
Basi usijali Mai, tujaribu kuwa makini lakini.
Mzee, mimi naona ni bora ningerudi nyumbani. Manake leo nilikwenda nyumbani na nikawasikia kabisa wakiwa wananizungumzia mimi. Wameshaanza kunihisi vibaya, kana kwamba katika hili jambo mimi ni muhusika wa kila kitu. Sasa nawaza isije ikatokea mambo mabaya ya kwamba wao wakaujua ukweli katika hili.
Mgaya, kurudi nyumbani hivi sasa wewe haiwezekani, kwa kuwa mkeo amesharudishwa. Na ukumbuke, hutakiwi kuwa karibu na mkeo. Na kuhusu wao kujua kweli, huwezi kuwazuia tena.
Unaponiambia mke wangu amerudi, unamaanisha amerudishiwa akili zake? Ina maana mke wangu amerudi katika akili yake ya kawaida, si ndio baba?
Ukumbuke mkeo alipopata uchizi aliondoka. Shemeji yako ndiyo aliyemrudisha mkeo.
Sawa sawa.
Nimeitikia wito wako baba.
Wanda mwanangu, wewe ndio mtoto wangu pekee uliobakia, uliosikiliza maelekezo yangu, na ndiyo ukawa na nguvu kama mimi baba yako. Wadogo zako hawakusikiliza maelekezo yangu, hivyo hawana nguvu kama wewe. Kwa hiyo nimeonelea mwanangu, mimi nimezidiwa, nimeona nikuite.
Sawa, na kusikiliza maelezo yako.
Kuna majukumu nataka tusaidiane, lakini mimi nitatoka kidogo. Nikirudi tutaungana pamoja. Mdogo wako Oliver amepotea na hajulikani alipo. La pili, Mgaya anahitaji msaada wetu, hivyo utaungana naye.
Baba, hautachelewa kurudi, maana inaonekana kazi ni kubwa.
Sijajua mpaka nipate ninachokifata.
Vipi shoga yangu?
Poa tu shoga yangu, maendeleo yako?
Namshukuru Mungu. Sijui maendeleo ya mgonjwa wenu.
Mgonjwa hali yake bado yuko vile vile. Isitoshe pia mume wake hata hatujui yuko wapi. Napatia wakati mgumu sana kwa sasa hivi kwa sababu sijui nifanye nini.
Umi, yule ni ndugu yako wewe, alafu wewe ndio utakayepata hasara. Hebu muangalie dada yako anapitia kipindi kigumu kwa wakati huu hapa. Hauwezi kumsubiri mtu ambaye hujui yuko wapi, anafanya nini, atakuja lini. Yaani hauwezi ukamsubiri kwa sababu muda hukusubiri wewe Umi.
Alafu kitu kingine mimi nataka kukuuliza. Hivi Ummi, nyie mmezaliwa wawili tu au toka mwanzo hali tatizo na kuona ni wewe tu ambao unahangaika? Na maanisha kwamba hamna hata wazazi?
Ya, si tumezaliwa wawili tu. Lakini pia tuna mama. Kipindi nakuja huku mamangu alikuwa ni mgonjwa. Ila hizi siku mbili tatu nimeongea naye, kaniambia yuko sawa. Nahisi atakuja hivi karibuni.
Basi sawa, sina neno katika hilo. Ngoja tumsubirie kwa pamoja.
Ah, shogangu.
Mkuu, sijafanikiwa. Nimemkuta mzee Dibwimbwi akiwa na mwanaye yule mwenye asili kama yake.
Mwanae mwenye asili kama ya kwake? Nani huyo? Ah, huyo atakuwa ni Wanda. Oh, Wanda umerudi. Maana yule mzee ana watoto watatu tu, na huyu ndo mtoto mwenye asili kama ya kwake peke yake. Je, ulisikia walichokuwa nakiongea?
Ndiyo mkuu, nimewasikia walikuwa wanatuongelea kuhusu vita yetu. Amemwachia mwanaye, yeye anaondoka.
Sawa. Oh.
Leo unaonaje? Kuna tofauti, umeenjoy sana.
Ndiyo, nimeenjoy. Leo ndo naona umuhimu wa hili tendo.
Sisi nilikuwa nakwambia utazoea. Acha woga. Kwa hiyo sema unaelekea kuwa fundi. Sijui nani amekufundisha. Alafu kuna pimbi mmoja nakufuatilia, nitamzingua, nitamtia bisibisi za macho. Kuwa makini na hilo.
Ni kweli nilifuatilia, lakini siwezi kufanya hivyo. Ila tutakuwa tunafanya hivi kila siku.
Kuhusu ya ndonga tena, yaani hapa ni ndonga kwenda mbele, kila siku, kila muda, muda wote ukitaka we njoo. Mimi nina majina mengi, naitwa mzee wa ndonga, Ulimbo, Super Sub, au Big Kaka.
Maana nimesikia raha, nimependa.
Sijali, na ndo nilivyo mimi mtamu.
Basi sawa, hakikisha ndani asiingie mtu.
Aingie nani sasa zaidi yako wewe? Yaani humu unaingia wewe tu, hakuna mtu mwingine yoyote. Kwanza mimi mwenyewe tayari nishakata kamba, nisihitaji tena mtu mwingine. Yaani humu ni mwendo wa ndonga mpaka naharibu shepu ya tumbo.
Wewe ni nani? Na umeingiaje humu ndani wakati mlango wetu umefungwa?
Hilo sio muhimu kwa sasa. La muhimu ni kuacha hicho unachokifanya. Mazonge, asiyesikia la mkuu huvunjika guu, na sikio la kufa halisikii dawa, na asiyefunzwa na mamaye funzwa na ulimwengu. Umeniuliza mimi nani? Narudi kukujibu.
Mgaya, mbona unataka kuharibu sasa? Na kila kitu nimeshaweka sawa. Tulikubaliana mimi na wewe, na wakuu pia walikubaliana nao. Mbona unaharibu?
Mayuki, kiukweli hili jambo limenishinda kuliendo na huwa linaninyima amani kila uchao.
Pesa huwa hamtafuti mtu, ila mtu anaitafuta pesa. Ukiona watu wanamiliki pesa, ujue wana njia zao walizozitumia.
Mayuki, kama kila aliyekuwa na hela alizipata kwa njia hii, basi bora mimi hizo hela nizikose.
Mgaya, umeshashinda mitihani yako yote. Acha hicho unachotaka kukifanya. Mzee Dibwimbwi anakuongopea. Acha kutangaza vita na sisi.
Tuondoke.
Hii usiniangalie kwanza, lione umenisumbua we, umenizungusha njia nzima, yani mimi nakutafuta kama chizi kama wewe. Lione kwanza, yani usingekuwa wifi yangu ningekukandagula wewe. Sijui kakangu alikuwa na uwaji ukoo kama huu, yani ukoo wa kishamba, yani mimi sisi Wasukuma wa shamba na ukoo wenu nao wa shamba. We kaka uko wapi? Mimi nakutafuta mwenzio, nateseka huku.
Kijembe, njoo mwanangu nifungulie. Njoo nifungulie. Njoo nifungulie. Kijembe. Njoo nifungulie.
Hii we umechanganyikiwa we, yani uchizi umekuzidi. Kijembe anatoka wapi? Hakuna cha kijembe wala ka kijembe hapa. Hapa upo na mimi, sijui unanielewa. Subiri mdogo wako akija hapa ndo ufanye nini, ndo nije nikufungulie, maana hapa sitakuweza. Tukunyema, lakini unakimbia kama mimi mkondefu. Muangalie kwanza, eti kijembe kijembe, usinichanganye, nitakukanda kula wewe. Hata kama wifi yangu, yaani umenichafulia nguo yangu ya sikukuu hii, ameninunulia kaka, ameniambia utavaa Idi. Kaka uko wapi? Lakini nakukumbuka mimi. Yeah. Rudi kaka yangu, yaani ukirudi mimi nakuja kukuambia yote. Mara wanasema wewe mchawi, yaani we rudi kaka yangu, ninakusubiri kabisa. Yaani mke wako ananisumbua huku. Hii wifi naye sijui kachelewa wapi. Yaani hili dada lake mimi linanikera hili. Lilivyokuwa lizima lilikuwa lizuri, lilikuwa linanipenda, lakini saa hizi lichizi linanichanganya tu. Mara lifike muda mwingine linipige kwenzi kichwani. Yaani mimi nakuangalia sasa hizi nimekufunga, usingekuwa wifi yangu ningekukandagula wewe. Hii naye sijui kaenda kudangia wapi. Kapole pole ka wifi kangu, lakini nako kanadanga kale. Mimi nahisi katakuwa kameenda kudanga. Ngoja kaje, kutakuwa hakuliki ugali wa dona hapa. Hii na wewe tulize mshono hapa, nitakukandagula.
Kijembe naumia, njoo nifungulie. Kijembe mwanangu sijui uko wapi? Njoo. Njoo basi baba nikunyonyeshe. Kijembe njoo. Kijembe uko wapi? Oh.
Msekwa, kwambie kitu baby. Nimeenjoy sana. Yaani kiasi kwamba mpaka nashindwa kuelezea.
Kweli umenifurahisha sana jana usiku. Yaani nimepata vitu adimu ambavyo sijawahi kuvipata. Yaani kiukweli wewe fundi.
Msekwa, usiseme nimekufurahisha. Sema tumefurahishana.
Baby, mimi nakupendeaga hapa tu. Kwenye hela una mambo mengi. Ndio maana hata mwenyewe nikianza kukupa vitu sina shombovu, kwa sababu faida yake naijua.
Wow.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Wewe ni mwanamke ambaye umefanikiwa kuteka hisia zangu. Lazima nihakikishe na kufurahisha. Na hiyo ndio kazi ya pesa. Ila uangalie, King'asta sija akakung'ata.
Baby, hata siku moja sijawahi kuanza kukuchiti. Kwa staili ulivyonipa, hiyo nguvu ya kukuchiti naitoa wapi? Labda niwe na moto.
Ya kweli hayo.
Okay, go baby. Basi niache niwahi.
Poa, mimi najiandaa kutoka vile vile.
Na asante. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Msekwa, mimi mbona hilo nalijua na nimeshamfuata Mgaya kumwambia, lakini sidhani kama atanielewa.
Sasa kama wewe ulikuwa unalijua hilo, mbona hukunifahamisha na mimi nikajua? Mpaka namtuma mtu akampeleleze mzee Dibwimbwi. Sawa. Nini alichokujibu baada ya wewe kumwambia?
Anaonekana hayupo na sisi tena, maana hata hiyo sehemu niliyomkuta hakuna mtu, ila nahisi pale alikuwa anamsubiria mtu ili wapange mipango yao, na sio mwingine, ndiye huyo huyo.
Mayuki, hili lishakuwa hatari. Hizi taarifa akizifahamu Mr. Kawaida, sijui itakuwaje.
Hivi nyinyi mko serious na kazi kweli? Hivi Dibwimbwi mnamchukuliaje mpaka mnasubutu kumtuma mtu asiyekuwa na uwezo aende kumpeleleza? Mnamweza au mmesahau? Sasa sikilizeni, fanyeni mnavyoweza, muende mkamzuie yule mtoto kule asiende, maana akiharibu ninyi.
Safari hii sitaki uzembe. Hakikisheni kazi mnaifanya kama ambavyo nimeagiza. Nataka mwende mkamuue Wanda. Nataka kifo chake kifanyike haraka zaidi. Nataka kazi hii ikafanyike kwa weledi mkubwa, maana sina muda wa kupoteza. Na mara hii kazi ikafanyike, la sivyo mtalipa.
wa uhai wenu.
Sawa mkuu, tunaanzia wapi?
Mtaenda kuanzia pale ambapo nimewaelekeza, na hakikisheni mkienda, mkirudi tunakutania hapa hapa. Ikitokea shida yoyote, sina muda wa kupoteza, nitakulamba. Kuna swali?
Hakuna mkuu.
Hello?
Alo.
Mbwani, hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Nimekuja kwenye matatizo, lakini unashindwa hata kupokea simu zangu, hujanipigia.
Mimi nishaamua sasa. Haiwezekani kama mimi ni mume wako, mpenzi wako, unicheki nafika wiki, mwezi, yani umekaa umerelax kabisa, una mawazo na mimi. Maamuzi niliyoamua ni sahihi sana kwangu.
Kibaya zaidi, nimeona umemposti mwanamke na niliwahi kukuuliza kuhusu huyo mwanamke Mbwani. Unakumbuka ulinijibu nini?
Mimi nishaamua sasa kumposti. Haiwezekani kama mimi mpenzi wako unaondoka bila kunicheki, bila kutuma SMS. Unajua wazi umeondoka, mimi na wewe tukiwa na utofauti. Sawa, umeenda kwenye matatizo, lakini sio kihivyo ukose kunicheki. Ukituma hata meseji nijue kweli mwenzangu upo pamoja na mimi.
Mbwani, usinione mimi chizi, umenisikia eh? Unaelewa ni kiasi gani nakupenda? Unaelewa ni maumivu gani mimi nayo yapitia? Umesahau ni kiasi gani mimi nimekulea? Nimekutoa chaka ambayo hujui hata kuoga mbwa wewe. Sasa hivi unajifanya umeshakuwa kidume, si ndio?
Usinikaripie wewe. Mimi ni mwanaume tu na nitabaki kuwa mwanaume. Maamuzi niliyochukua mimi kwangu ni sahihi.
Naongelea hisia zangu Mbwani. Unasema na kukolomea, si ndio? Unaniona mimi chizi eh? Unanifundisha uchizi, si ndio? Mbwani, acha kuniumiza sababu ya wewe mwanamke, si kwa sababu ana nyama ndo unamposti. Sawa, I don't care, una mwanamke mwingine lakini sio mpaka unitese. Kwa nini unautesa moyo wangu Mbwani? Kitu gani mimi nimekufanyia kibaya? Yaani mimi kuja msibani ndio chanzo cha wewe kunifanyia haya? Hicho unachokifanya leo na imani ipo siku na kitajirudia. Muombe Mungu sana hiki kikombe ambacho nakipitia sasa hivi, haya maji ninayoyanywa basi asirudie kwenye maisha yako. Wewe unaona ulishafika kwa huyo mwanamke wako, ni mzuri, ni mnene, mimi ni mwembamba, ni mbaya, sawa, nimekubali, lakini nakwambia rasmi nakuahidi Mbwani, haya machozi nilolia leo ipo siku utayalipia.
Usimtishe.
Mbwani sasa hivi unanikatia simu mimi?
Sumbuana sumbuana, watu tuna steam zetu.
Mbwani unakatia, nakupigia tena. Anifanya michizi eh? Nakupigia. Pokea.
Wenyewe wako wapi?
Mimi nadhani shemeji uko sawa. Tena uko sahihi kabisa. Sababu hili jambo kama lingekuwa upande wako wewe, mimi nadhani kabisa usingekubali kabisa hili jambo.
Mbwela, mwanamke hawezi kujichagulia staili ya kuishi. Wacha ajichenge nianze maisha yangu.
Yaani mshikaji wangu wewe una kichwa kigumu sana. Alafu mimi nakuona mtoto wa mjini lakini kumbe bado mshamba sana. Mimi nadhani wewe hujajua nini maana ya mahusiano na hujajua wanawake wapoje. Unajua mara nyingi wanawake wako hivi, wanapenda kukaa karibu sana na mtu ambaye anayempenda, na kama basi atakuwa yuko mbali, mara nyingi anapenda kusikia hata sauti yake. Lakini wewe hilo umelifumbia macho kabisa. Yaani unataka uwe wewe juu, uwe wewe zaidi. Mapenzi yana balance bro. Yaani iko hivyo, utake usitake, unatakiwa na wewe balance, ushuke upande kidogo.
Mimi najiona niko sahihi. Hata dini inaniruhusu. Ikiwa yeye haoni thamani yangu, siwezi kuiona thamani yake. 100% ikiwa kwangu imeshuka.
Sawa, mimi sidhani kama nina nguvu ya kukuingilia katika maamuzi yako, ila mimi nilikuwa nakushauri kama mshikaji wako, na ninachokushauri sio kibaya, na hii pia kwa sababu ya kunusuru penzi lako. Lakini kama mwenyewe unaona kama limekuwa gumu, sawa, haina shida.
Mimi na maamuzi yangu, na maamuzi yangu ndio nimeamua yawe haya.
Hivi nyie mna akili kweli? Niliwaambia tangu awali msimtume yule mtoto, ni mdogo, ana uwezo mkubwa, lakini hamkunielewa. Laiti kama mngenielewa msingefanya hicho kitu. Ona kilichotokea, hatimaye amepoteza maisha.
Lakini jamani,
Lakini nini, kaa kimya, una cha kuniambia? Mnaniambia nini nielewe?
Sekwa, umeona sasa tunalaumiwa tu, tunaonekana wazembe.
Ah, ndugu yangu Bwana Magumba. Niazime basi geto na leo. Si unajua tena shemeji yako mazingira nini nani haya. Alafu pale nyumbani mazingira hayako sawa. Ndio maana nimekuja na tena na leo. Fanya mazingira basi eh. Si unajua tena mambo ya mbangunjungwa.
Sawa, ila wewe ni damu yangu, lakini unaponiuzi ni sehemu moja tu. Wewe nikikupa geto, yaani unafanya mambo yako halafu mashuka hamfui.
Ah, usijali bwana ndugu yangu. Usinikazie, mimi damu yako, sawa eh? Najua juzi nilizingua sana. Sasa mara hii nitafanya kila kitu vizuri kabisa, nitaclear kila kitu.
Mimi sikukazii shemeji. Ukimaliza mambo yenu mjitahidi basi kufua mashuka.
Sawa shemeji.
Fungua huu hapa, ole wako yajirudie.
Ngoja nimwage kwanza. Nani ndugu yangu? Usicheze basi mbali. Uje ufue mashuka, unajua mambo ya mbangunjungwa. Basi sawa.
Kama nilivyokuambia, jukumu la kwanza tumemaliza.
Ingawa kuna vitu inatakiwa tufanye ili kumuimarisha. Nikuombe kitu, kuwa mtulivu. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa dada, mimi nimekuelewa vizuri, lakini nikuahidi kwamba nitakuwa mtulivu na kukusikiliza pia, ila sijajua ni lini siku ambayo ya mimi kuelekea nyumbani kwangu. Japo namuona mwanangu anaimarika, inanipa faraja, lakini najiuliza vipi familia yangu itanielewa vizuri kwa hichi kilichotokea, na mke wangu atanipenda kweli mimi?
Ondoa shaka katika hilo. Mimi ninachokuomba kwa sasa, hebu kwanza mwangalie mtoto, kuwa karibu naye sana, alafu baadaye mimi nitarudi, nitakwambia ni lini tutaenda kwenye familia yako, na usiwe na wasiwasi, watakuelewa. Na kuhusu mke wako, kuna vitu nitakuelekeza ufanye, alafu kila kitu kitakuwa sawa. Atapona, atarudi katika hali yake ya kawaida.
Karibu.
Asante. Umi, mbona umemfunga dadako makamba? Hivi hauoni kama unamuumiza?
Kachumbali, yani kumfunga hivi kamba ndo uweni wake, maana ni msumbufu, anasumbua sana. Kiufupi nachoka, yani ananisumbua mno sana Kachumbali huyu. Ndio maana naamua kumfunga kamba, at least atulie.
Kijembe. Kijembe. Kijembe mwanangu.
Mcheke.
Umi, ukisema umechoka unakuwa unakosea sana, kwa sababu hata yeye unavyomuona hapa amechoka vile vile. Alafu pia hajapenda kupitia hiyo hali. Hebu muonee huruma, mfungue hizo kamba, nahisi kabisa anaumia.
Kachumbali, ni vile hujui ni kiasi gani ni msumbufu huyo. Ni msumbufu mno, yani mpaka nimeamua kumfunga kamba maanake nimechoka. Yani nimechoka kweli.
Hii Kachumbali mambo.
Ah, poa. Kwa hiyo muda wote ulikuwa humo ndani?
Ndio nilikuwa humo ndani wifi. Mimi naenda dukani mara moja.
Sawa, lakini usichelewe.
Sawa, sitachelewa, nitawahi kurudi.
Umi, mimi naona muda unazidi kwenda sana. Bora tu niwaache. Ila next time usifunge funge hayo makamba, kwa sababu hata yeye anaumia. Ni nyama hizo, sio bati.
Sawa, nitajaribu lakini mpaka atulie. Ni msumbufu sana huyu. Sio kwamba mimi mwenyewe napenda kumfunga hizo kamba, ni vile ananisumbua sana. Yaani hapo kumlisha kwenye tu mgogoro.
Msekwa, kila siku sisi ni watu wa kushambuliwa, tunakupewa lawama. Hivi tutajitahidi lini kuweka mafanikio vizuri?
Sasa Mayuki, hapa tatizo lishajulikana. Tatizo kubwa ni Wanda. Nataka tuangalie jinsi ya kumkabili Wanda. Na inaonyesha kuna dalili mbaya sana kwa kule tulipomhifadhi Olila.
Kundi. Kundi mzima.
Mimi mzima, sijui wewe za kwako.
Ah, Mungu ana bless. Vipi hali ya mgonjwa?
Tumeshapoa.
Poleni kwa matatizo. Mimi mwenyewe nilikuwa naelekea huko kumuona mgonjwa. Sijui tunaweza tukaongozana wote?
Imekuwa vizuri. Karibu.
Asante.
Jisikie upo nyumbani. Wifi!
Najua sasa hivi utanisikiliza kwa yale niliyokuambia. Kwa hili lililokukuta ni fundisho tosha kabisa, na utaelewa kwa nini nilikukataza kuingia katika mahusiano kwa muda ule. Lilikuwa ni swala la muda tu, na ndiyo maana dada yako ana nguvu kukushinda wewe.
Naomba unisamehe baba kwa kutokukusikiliza. Nilikuwa ni mtoto mbaya kwa kipindi kile, ukinikanya mimi sisikii. Lakini na mimi nilikuwa nimegubikwa na wimbi la mapenzi. Nimegundua Medic alikuwa sio mtu mzuri tena. Ni adui kwangu. Nitakuwa mtoto mwema, nitakuwa mtoto mzuri na nitakusikiliza kwa kila jambo babangu.
Najua kwa sasa itakuwa umenielewa.
Ndio baba.
Mimi natangulia, usichelewe na kutegemea.
Sawa, nimekuelewa.
Umi, naona utimilifu wa ndoto zangu kupotea. Ndoto zangu zinahitaji kuishi na wewe, kutengeneza familia iliyokuwa bora, na sio hivi ambavyo tunavyoishi. Tambua makosa yangu kwako, naomba unisamehe. Bado nakupenda, bado nakupenda sana. Naumia kwa ajili yako. Sawa, umenikosea, lakini makosa yangu yamezidi kifano kwako.
Mbwani, ama kweli nimeamini dunia ni shule ambayo inamfunza kila mtu ambaye anastahili kusoma katika shule hiyo. Leo hii wewe umefunga safari, unanifuata mpaka niliko, unakuja kuniomba msamaha. Ni mambo mangapi umenifanyia Mbwani na nikakusamee? Na ni kipi utafanya nielewe kuwa wewe umebadilika Mbwani? Kitu gani utafanya? Ulinicheat mara ya kwanza. Nimekufumania hivi chumbani na mwanamke Mbwani, nikakusamee. Nimekuja msibani, dadangu amepata msiba, Mbwani ukuja wala ukutokea. Sawa? Nashika simu nikutafute mume wangu, kipenzi cha moyo wangu, nakuta umemposti mwanamke mwingine. Na sio kumposti tu, umeandika unampenda na ndio furaha yako. Leo hii inakuwaje? Inakuwaje yani? Mbwani, nakupigia simu nakuuliza huyu ni nani? Mbona ukanijibu kwa dharau. Kwa dharau. Ukaniambia ni mwanamke wangu na nampenda. Leo hii miguu yako imekuja kufanya nini hapa? Umefuata nini hapa kwetu Mbwani?
Umi, hakuna binadamu mkamilifu katika dunia hii.
Kanatoa chozi na kukwambia maneno haya. Nimejifunza kitu. Mwanamke anastahili kusamehewa kwa kile ambacho alichokosea. Anastahili kupewa adhabu ya hukumu ya usaliti. Umi, please, naomba unisamehe. Nakuomba.
Nyamaza Mbwani! Wewe ni shetani, ni shetani, tena shetani wa mguu mmoja. Mbona idhaa uliyesuswa? Una hata huruma. Ningekutendia mimi wewe ungejisikiaje? Umekuja kufanya nini hapa nyumbani kwetu na kuuliza Mbwani? Kitu gani umesahau kwenye maisha yangu? Kitu gani umesahau Mbwani na kuuliza? Mimi sina nyama, sina shepu lile ulisema nalo mwanamke wako. Stress za dada yangu zinanitosha. Maumivu nayoyapitia sasa hivi yananitosha Mbwani. Sikuhitaji tena kwenye maisha.
Nakuomba. Nakuomba sana. Nakupenda. Nakupenda.
Basi Mbwani, nimekusamehe Mbwani. Nakupenda sana.
Kweli. Unisamehe. Unisamehe kabisa. Asante Mungu.
Mzee, nimekutafuta sana kwa muda mrefu. Sasa leo shingo yako ni halali yangu.
Nashukuru sana. Leo hii ndio itajulikana kwamba mbichi zipi na mbivu zipi. Hata mimi nilikuwa na hamu sana kukutana na wewe, tena tukutane hali ya kuwa tukiwa tuko njiani bila ya watu kutuona.
Nitakuonyesha.
Kama nilivyowaambia, na sababu ya kuambia hayo yote, tumekuja hapa kuomba radhi, kwa sababu Mgaya tayari ametambua kosa lake. Yeye ndo amehusika kwa kila kitu. Kahusika kwenye kifo cha mama, lakini pia alitaka kufanya hivyo hivyo kwa mtoto wake. Lakini kwa kuwa sisi tuna nguvu za kibabu, mababu na mizimu, Tulisimama katikati, hakuweza kufanikiwa kwa mtoto. Lakini pia ukichaa wako wewe, aliyehusika ni yeye. Yote kwa yote amekiri makosa, amekubali na ametambua ni nini alikifanya. Tunaomba mtuie radhi, tunaomba mumsamehe, yeye ni mwanafamilia. Na alifanya yote hayo ni kwa sababu ya tamaa ya mali. Angejua kama kuna madhara kiasi hicho, sidhani kama angefanya hivyo. Ndio maana ametambua kosa lake na yuko hapa kuomba radhi. Niwaombe wanafamilia, tumpokee tena kama familia yetu, tumsamehe.
Mume wangu, ina maana haya yote ndio umehusika? Yaani wewe ndio ambaye unafanya haya yote? Haya, mi mama kwangu alikuwa kama mfariji wangu, yaani mama alikuwa kila kitu changu. Kwa nini umeamua kutufanyia sisi hivyo? Mdogo wangu, kumbe yote Mgaya.
Hii wifi unamsamehe wa nini huyo? Yaani unamsamehe haraka haraka hivyo kwa yote aliyoyafanya haya. Anajua sisi tumehangaikaje wakati yeye hayupo. Anajua mangapi tumeyapitia. Wewe ungekuwa mzima, ungekuwa unajielewa wewe. Haki ya Mungu ungeona tulivyokuwa tunateseka. Kwenye msiba sisi tumezika, yani sisi tu ndo tumezika hapa. Hatujui anakuja lini, saa ngapi, hajui tunakula nini. Yaani wewe kaka, mimi siwezi kukusamehe kabisa. Yaani naanzaje kukusamehe?
Wifi
Wifi nini na wewe nitakukanda kula, usinichanganye. Wewe si ndio ulikuwa unasema kakako mchanga, sasa unamtetea wa nini? Yaani wewe, yani tulia kwanza wewe kaka. Haya hizo mali ulizokuwa unazitafuta, umemuua mama, ulikuwa unataka kumuua kijembe. Wifi umempa uchizi. Hizo mali ungekula na nani? Haya tuseme labda ungekula na mimi ningefaidika nini? Wakati wewe kama ilikuwa inabidi ujipe kafara wewe hata kutoa kizazi chako tu ili ule na wengine waliobaki hapo. Sasa nasema hivi, mimi naondoka. Usije kunitafuta hata siku moja. Yaani kuanzia leo nakuchukia na pale kwa baba. Si amebaki baba? Usikanyage. Sikutaki. Si hiyo na lengo kanda hiyo.
Ameshakiri kosa, tunapaswa kumsamehe kwa sababu mtu anapokosea na kuomba msamaha anapaswa kusamehewa. Ni kwamba amelitambua kosa lake, tunapaswa wote kumsamehe.
Otawa wagete, mimi siwezi kumsamehe yeye. Mimi naondoka zangu, nabeba vitu vyangu hapa. Si amerudi, mke wake amemkuta tumemhangaikia, mtoto wake amekuja, mimi naondoka. Labda wifi mimi aje kuniona, sio huyu. Yaani usikanyage kabisa. Yaani mimi naondoka.
Usiondoke. Hakuna jambo lolote linalotokea katika familia ila ni kukaa na kutengeneza suluhu. Yule amekuja kuomba msamaha na amekubali kama yeye kweli amekosa. Mtoto akijisaidia kwenye kiganja, huwezi kukata mkono, utachukua maji usafishe. Hivyo hakuna budi tumsamehe.
Yaani hii ni kwa heshima yako wewe mzee, lakini huyu yaani mimi akitaka nimsamehe,
Naam.
kwanza nataka miaka 3 alime wifi yangu asiingie shamba, arudishe na hayo mazao amkabidhi wifi yangu hapa. Yaani mimi ndo nitamsamehe kwa moyo safi kabisa. Lakini hivi hivi mimi naye basi si alimagi huyu, anataka mali za nani, yani apitage hivi yani kiurahisi rahisi. Maana yeye akibaki navyo anauzaga, namuonaga anashinda. Yaani leo nimepata balance ya kuongea, acha niongee. Yaani akitaka nimsamehe mimi nataka vitu hivyo avifanye, aniahidi yupo tayari kuvifanya.
Sawa. Wifi, nahisi wote tumekusikia na tumekuelewa. Na nahisi atalifanyia kazi shemeji yangu, na ni kwa sababu yeye ndo mwenye makosa na amekiri makosa yake. Si ndio wote tumemsamehe?
Ila inaniumiza sana.
Mke wangu, mimi nafikiri jamani, mimi kweli mimi ni mkosefu, lakini najua nimefanya haya ni tamaa tu za kutafuta mali. Hata mimi mwenyewe pia nimeniuma, Na nilikuwa miongoni mwa watu ambao wanapambania ili itokee, ili nirudi kwenye amani. Ndio mama yangu ameshaenda, lakini niko chini ya miguu yenu shemeji. Ongea na dada yako, niko chini ya miguu yake.